Ukiitazama video hii kwa makini, utamuona mfano wa mtu na kuna mnyororo unaomvuta kwa nyuma, na mbele yake kuna pesa zilizofungwa na mnyororo ule uliomfunga yeye. Chini kukiwa na shimo lililochimbwa maalum kwa kuzikia mfano wa kaburi. Mtu huyu anaonekana akizikimbiza zile pesa mbele yake, na kadri anavyoongeza mbio kuzikimbilia ndivyo mwili wake unamomonyoka na kubaki mifupa. Mwisho wa video hii unaona yule mtu anaangukia chini ya lile kaburi bila kuzipata pesa hizo alizokuwa akizikimbiza, na juhudi zake zote zinapotea. Cha kujifunza kwenye hii video, bado naendelea kusisitiza hili kama ulipata kutazama sehemu ya kwanza ya video hii. Kumbuka, shida haziishi. Kama unavyoona huo mnyororo unamvuta nyuma huyo mtu. Ni kweli tunapambana kuondoa umaskini, ila hautoweza kutimiza malengo ama kufurahia mafanikio yako kama utakuwa umechoka. Kadri unavyoongeza bidii kupambana, ndivyo muda unapungua, mwili unachoka, akili inabusti. Na kusii, jipatie angalau siku hata moja upumzishe akili, mwili. Usije ukajidanganya bidii zako za kukesha usiku mzima unafanya kazi na mchana kutwa unajihangaisha ukidhani ndiyo siri ya kufanikiwa peke yake. Moja ya siri usiyojua ni kuwa unavyopumzika unaipa akili yako nguvu ya kufikiria majibu ya yale magumu, na kujipumzisha mwili utajipa muda mwingi wa kuishi maisha marefu. Sawa, pambana, ila jihurumie, usijioverdose. Eti ni hasira naichukia hiari. Hasira upelekea hasara. Tumia akili, usitumie nguvu. Ukitumia akili utajua muda gani wa kupambana, muda gani wa kupumzika. Kupumzika ni muhimu. Usipopumzika tunakuzika, utaishia njiani na jina lako litafutika. Mwili wako unachoka, unahitaji kurepair, then unaamka tena unapambana. Hii ni Funguka na Mimi on YouTube, usiache kusubscribe.